Thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm ever gonna try. Hello, where you at, where you been?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tell me everything about you.
HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, kwanza pongezi nyingi zimfikie Nandy kwa hili tukio, kabla mambo mengine yoyote yale kuendelea na kabla ya wewe kuweza kutazama mambo mengine makubwa ambayo yamejitokeza kwenye hili ambalo Nandy amedufungukia. Kitendo cha BILLNASS kuweza kumvisha pete ya uchumba, Nandy akasimama, BILLNASS akapiga magoti, then kidole kikashikwa, pete ikaingizwa. Ni moja kati ya big news ambazo pia sina budi kuweza kukuambia kwamba Nandy inabidi kwanza apongezwe kwenye hili kabla chochote kile kuendelea, kupitia hii video ambayo ni maalum kabisa kwa ajili yako mwana Has_Billion ambao umetune in this time around na unafuatilia namna ambavyo BILLNASS alipiga magoti, akapigishwa magoti na akatembea kidogo hatua mbili tatu ambazo alikuwa anamwendea pale ambapo alikuwa amekaa Nandy, then Nandy akajiongeza, Nandy akamsogelea BILLNASS ili nguo isichafuke. Ilikuwa ni noma na robo. Wale ambao wametazama hii ilikuwa ni hatari sana. Sasa unaambiwa moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wa Nandy alikuwa anavitegemea ni hii siku, mara baada ya surprise ambayo ilijitokeza kwenye boti, kwa mjibu wa video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo ilikuwa imejitokeza kwa mara ya kwanza kwa Has_Billion kuweza kutambua kwamba leo bwana, kumbe ile issue imekuwa ni serious. Mahusiano kati ya BILLNASS na Nandy yamekuwa ni mahusiano serious, na hao majamaa ni wajamaa ambao wameamua kuweka mahusiano kwa userious wa hali ya juu. Issue iliyojitokeza baada ya surprise ya BILLNASS kuweza kumshika Nandy akampeleka sehemu ya kuweza kumuonesha kwamba amemwandalia siku moja tamu kubwa ambayo nadhani watu wengi wataweza pia kushuhudia, ni hili ambalo limejitokeza. Nandy anakuambia it is lovely, it is good, it is so sweet for the sweethearts. Ni siku njema, siku ya wapendanao, siku kubwa zaidi kwa wale ambao wana mapenzi ya kweli kwa watu wao. Ni moja kati ya mambo ambayo nimepata time ya kuweza kuyapokea, nikasema sina budi pia za kushare kwa mwana Has_Billion aweze kutambua kile ambacho kimejitokeza. Nje ya Nandy kuweza kushare na sisi upendo huu mzito, of course moja ya vitu ambavyo watu wengi pia wamejitokeza na kuweza kuvizungumzia ni hili tendo lenyewe kwa ujumla wake. Mwana Has_Billion ambaye alitazama show nzima kamili, tukio kamili la Nandy kuweza kuvishwa hii pete, nadhani pia kuna kitu ambacho unaweza kukizungumza kulingana na mazoea ambayo sisi tunayo. Hii ni kwa warembo ambao wanaitazama pia hii video, ambao walishawahi kuvishwa pete za uchumba na watu wao. Kwako mwana Has_Billion, wakati unavishwa pete na mchumba wako, ni kwamba mchumba wako alipiga magoti kukuvisha hiyo pete, ama wewe ndiye ambaye ulipiga magoti kuweza kumvisha hiyo pete? Na mara baada ya kuweza kunijibu hilo, pia niambie kwa sababu za msingi kabisa ambazo pia mwana Has_Billion ambaye ametune in kupitia comment section atakuwa anazisoma. Kwa nini wewe mvulana uliamua kusimama halafu msichana akaamua kupiga magoti kwa ajili yako? Tuambie ilikuwaje? Kwa nini? Lakini pia mwana Has_Billion tuambie kwa nini wewe msichana uliamua kupiga magoti ili mpenzi wako aweze kukuvisha hiyo pete ambayo wewe umefanikiwa kuweza kuivaa. Niambie pia hilo kwa njia ya comment section. Lakini kwa baadhi ya comment kadhaa ambazo mimi nazisoma kwa ajili yako kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa moja kati ya peji kubwa ambazo zimefanikiwa kuweza pia kuiposti hii, ni comment ambayo ninaanza nayo ya Aisha. Anakuambia makopa kama yote, hongereni BILLNASS na Nandy. Makopa kama yote, hongereni BILLNASS na Nandy. Ni moja kati ya Session ya kwanza kabisa kwenye hizi comment section ambayo nimekutana nayo na imenibidi pia niweze kushana mwana Has_Billion, kwa sababu unastahili kuweza kutambua hili na unastahili pia kuweza kujionea hiki ambacho kinaendelea. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji namba moja kabisa, najua pia nyie mtakuwa ni miongoni mwa wale ambao pia mtakuwa mnahusika na sisi kwenye hili hapa. Kuna vitu vingi mno ambavyo vinaendelea na kuna mambo mengi mno ambayo yanaendelea. Najua pia wewe utakuwa ni sehemu ya hao watu ambao pia watakuwa wanaendelea kutupa majibu kamili kwenye hili ambalo pia mimi inashare na wewe. Kwenye kile ambacho inawezekana fika kabisa ukupata nafasi ya kuweza ukiona kwenye hili ambalo lilikuwa linaendelea ni kwamba Nandy alisindikizwa na warembo wengi mno ambao walijitokeza mahususi kabisa kwa ajili ya kumsupport kwenye hili ambalo lilikuwa linafanyika kwa siku ya leo. Na mimi mara baada ya kuweza kuliona hili nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana Has_Billion naye pia aweze kuwa sehemu ya wale ambao pia atakuwa anajionea kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kuna session ambayo kwenye hii video utaiona, session ambayo inamuonesha Nandy akiwa analishwa keki na BILLNASS. Ni moja kati ya sehemu ambazo pia zilikuwa zimejitokeza kwenye tukio zima la kuvishana pete hii. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo inabidi vitambue ni kwamba hii session ni tofauti na session ile ambayo ilifanyika ukumbini. Session ilianzia ndani kabla ya mambo kuwa mengi na then baadaye ikawa imesogezwa sasa kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuvishana pete. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mwana Has_Billion namsogezea karibia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, ili naye pia aweze kuwa sehemu ya wahusika wale ambao wamejionea kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Niambie kwa njia ya comment, una lipi la kuzungumza kati ya hawa wenye mahaba wawili? Kuna kakitumbo pia mwana Has_Billion sikuache, kakitumbo fulani hivi ukitazama kwa ndani unaweza ukakaona kwa Nandy. Watu wanaulizana, je, ni kweli Nandy mambo yameshatiki ama ni maneno tu ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii na hakuna uhalisia kwenye hilo? Hebu tuambie kwa njia ya comment kuhusiana na hilo, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea hili uweze kutambua kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Cha kufanya, endelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea hizi update ambazo nitakuwa nimesogeza kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Enjoy with this video.
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hell.
HBTV, HBTV.